Leo Simba na Yanga leo unasemaje leo?
Leo Simba ushindi bwana.
Kwa nini unasema Simba ushindi?
Basi tu inapoonekana kwa siku ya leo tu yenyewe ilivyo.
Mchezaji gani wa Simba ambaye wewe unaamini kabisa leo ataleta ushindi Simba?
Kagere. Kila mtu lazima atasema timu yake ishinde. Mimi timu yangu lazima ishinde.
Kwa hiyo unasema tu kwa sababu timu yako au wewe unavyoona yani Yanga?
Yaani tu leo inapoonekana kwa leo.
Yanga hawajafungwa mpaka sasa hivi.
Hawajafungwa ndio, lakini Simba Ila ndio hivyo, ushindi leo wetu.
Simba kashafungwa. Sasa unasemaje Yanga na Ushindi leo. Mnashinda kama goli ngapi?
Mawili.
Yaani leo Simba lazima walie. Yaani Simba leo yani wataondoka hawana kitu.
Wewe unaamini kwamba Simba Yanga anaweza akashinda goli ngapi?
Mimi Yanga atashinda mbele.
Kwa jina naitwa Mnyampaa, mshabiki wa Simba kindakindaki. Leo nasema Yanga anakufa 2-0.
Kwa nini?
Kwa Simba, kwa uwezo wa Simba alionao. Leo Simba, Yanga alfurukuti.
Yanga hajafungwa.
Yanga hajafungwa, anafungwa na Simba.
Simba kashafungwa lakini.
Sawa.
Sasa ubora kati ya Simba na Yanga wewe unahisi kwa nini useme Yanga atashinda? Kwa sababu Yanga anaonekana bora na hajafungwa.
Kutokana na mechi ya Simba na Yanga, jinsi tulivyojiandaa na kujipanga, Yanga lazima afe.
Yanga anaonekana hajafungwa muda mrefu sana na Simba kwenye ligi. Leo kinachokupa jeuri ya kuona kwamba leo unaweza kushinda ni nini?
Hiyo nafasi ndo nitaitumia mimi leo kuifunga Yanga.
Lakini watu wa Yanga wanasema kwamba wana Mayele pale.
Mayele nani? Mayele anacheza peke yake.
Si ndio mafunga magoli.
Mayele ni mchezaji kama wachezaji wengine.
Kwa majina naitwa Ezekia William Kagine, natokea Morogoro. Naitakia leo timu yangu ya ushindi. Najua kabisa leo Simba lazima wafe mbili kavu. Na uhakika na timu yangu, ndio maana nazungumza leo wanakufa mbili. Wachezaji wangu mimi wote wapo vizuri.
Upande wa pili wanasema Mayele dawa yake Inonga.
Hamna kitu, Inonga sio wa kawaida tu, mbona Inonga ana maajabu.
Kwa jina naitwa Babu Justini. Mimi ni mwana Yanga original. Hata damu yangu hapo ukinikata inatoka kijani tupu. Leo mnyama anakufa tatu.
Tatu.
Sare alishona Sauzi, hapa tunakuja kufanya sherehe. Mnyama anakufa tatu bila wasiwasi wowote.
Nini kinachokufanya uamini hivyo?
Kwanza nikimwangalia pale mbele kwanza kwenye goalkeeper pale tuna Diala, yule anakudakia hadi mshale usiku wa manane anadaka. Hana mbwembwe zozote. Yaani upiga mshale manane saa 8 za usiku anakudakia.
Upande wa pili wana Sako.
Sako yule mchezaji machachari, sio mchezaji hatari. Sako anachenga wachezaji wote, lakini akifika kwenye goli haoni goli. Tuna mchezaji anaitwa Fiston Kalala Mayele, lazima tuteteme kama mashabiki wa Yanga tunavyokuwa. Kutetema jadi yetu sisi. Muda wote tunatetema. Mayele yeye anakupa, anaomba mpira hata angalii goli na anakufunga. Sako anaangalia goli anapiga juu.
Amani Danieli Mkumbo, AK Papa.
Sawa sawa.
Shabiki wa Simba kindakindaki.
Sasa hawa jamaa wa Yanga wametamba, wanasema leo lazima wateteme na leo lazima ule mbili, mwingine anasema tatu.
Mwisho wa kutetema ni leo.
Mwisho wa kutetema ni leo.
Tunanyunyiza.
Jamaa anasema kunyunyiza ni machachari.
Tunanyunyiza. Tunanyunyiza. Yaani hawa mwisho wa kutetema ni leo. Tunanyunyiza.
Unaona kama ngapi hivi?
Hawa leo wanakula 1-0. Uhakika nao 1-0 wanakula. Game ni nzuri, game ni gumu, lakini lazima wale 1-0.
Hawajafungwa msimu huu na wanasema kwamba wao wanataka kuchukua ubingwa bila kufungwa.
Nina uhakika kwa asilimia 99 tunatoboa tundu leo. Tunatoboa tundu leo. Ndio leo na watoboa tundu leo. Hawajafungwa sawa.
Nini ambacho kinakupa jeuri? Maana wewe ushafungwa, wao hawajafungwa na wao wanasema msimu huu ndo msimu wa kwao.
Kikosi changu ni kizuri. Kikosi changu kimetoka kupambana mechi za kimataifa. Wao wanacheza ndondo, mechi za ajabu ajabu za mchangani, za kwenye tope tope. Sasa leo mimi nawaonyesha carpet kwa mzee Mkapa.
Sasa wakisema kwamba wao ili unaolita wewe tope, wao ndo wafalme, wewe huko kimataifa ushashindwa kwenye tope, wao ndo wafalme, wewe unawaambiaje?
Raha yenyewe kwa Mkapa hamna tope. Na waonyesha mpira unavyochezwa.
Nini ambacho kinakupa jeuri?
Kikosi na wachezaji nilionao.
Wachezaji ambao unaamini kabisa wanaenda kupeleka msiba upande wa pili leo, wachezaji wa Simba.
Da, mzee wa kunyunyiza. Chama. Sawa. Kuna Mkude yuko hapo kati. Sawa. Kuna Kagere. Sawa. Watu wako vizuri sana pale.
Wanasema kwamba wao wachezaji wao watatu tayari wana goli karibu 22 kwa wachezaji watatu tu. Wewe wanasema kwamba unaweza kuchukua kikosi kizima usipate.
Hilo sio tatizo. Hilo sio tatizo. Kinachotakiwa tu kwa leo, mimi naondoka na ushindi.
Leo unaondoka
Naondoka na ushindi. Ninaamini Mayele hatatetema. Yaani ninachokwambia, Mayele hatetemi.
Naitwa Juma Salum Manga.
Bwana, vipi unaongeleaje mchezo wa leo?
Mimi naongelea mchezo huu kama dabi.
Na dabi na mambo mengi. Tunapokutana sisi wawili Simba na Yanga wanasema kazi ipo. Kwa hiyo mchezo leo ni mgumu, ila mimi mshabiki wa Simba tuna imani na timu yetu kwamba tunashinda leo.
Nini ambacho kinakupa imani ya kushinda leo?
Imani inanipa kwamba timu yetu ipo bora Kuliko Yanga.
kuliko Yanga. Yanga hawajapoteza mchezo wote msimu.
Sawa, hawajapoteza mchezo wote. Unajua sisi tupo sema level nyingine. Kwa maana level nyingine ya kimataifa. Tunaweza kucheza na timu kama Orlando ambao hatusumbui kwa lolote mpaka sasa hizi. Kwa hiyo sisi tuna uwezo wa kufanya lolote Tanzania hii.
Sasa kwa mfano, maana misimu kadhaa iliyopita ulikuwa ukicheza kimataifa lakini bado huku ulikuwa unapata matokeo. Lakini msimu huu inaonekana unashindwa kupata matokeo huku nyumbani na Yanga wamekuwa wana dominate mchezo wote.
Sidhani kama kuna mabadiliko sana kwamba yani mwaka ulioisha au nyuma ya miaka miwili kama kuna mabadiliko kama yani na mwaka huu. Pointi tulizopoteza na ndio hizo zipo, na toka tuanze ligi sisi hatuja toka hiyo miaka mitatu unaosema wewe hatujai kuongoza ligi. Tunaongoza ligi raundi zetu ambazo tunazozijua na kushinda mpaka ubingwa.
Mtani wako anasema kwamba wewe unaongoza lakini yeye unakuwa na vipolo vingi. Yeye anaongoza lakini wewe unakuwa na vipolo vingi. Msimu huu inaonekana huna vipolo.
Yaani kila msimu huo na mambo yake. Kwamba msimu huu utakuwa na kazi hii, msimu huu utakuwa na kazi. Huwezi kuchukua ubingwa yani kwa njia hiyo hiyo moja.
Bwana, unakubaliana na maneno yao ndugu yako?
Yeye kama kuongea anaongea, lakini shughuli ya leo anaijua nini ambacho kinachofanyika.
Shughuli wewe, hebu tuambie kwa faida ya watu wengine nini ambacho leo kinafanyika?
Sisi kama wanayanga tunao hakika kwamba kwa siku ya leo tunapata ushindi na tunajiongezea pointi za kuchukua ubingwa.
Nini ambacho kinakupa uhakika huo?
Uhakika kulingana na kikosi ambacho nilicho nacho pale mbele, nikiangalia washambuliaji wangu wako vizuri sana. Kwa hiyo sina hata wasiwasi na safu ya katikati iko vizuri. Kwa hiyo kusumbuliwa na Simba sidhani kama kitu kama hicho kinakuwepo.
Wanasema kwamba wao wanayo dawa ya Mayele Inonga Baka.
Wao wataiona kama ni dawa, lakini leo ndo tiba zaidi. Yaani wale mabeki watapata tiba kutoka kwa Mayele.
Wewe unaamini kwamba Mayele leo anatetema?
Anatetema vizuri tu.
Wao wanasema kwamba wametoka kimataifa, wana uchungu wa kimataifa na uchungu wao wanakuja kumalizia kwako. Wewe unafikiri unawaweza Simba na ubora wao waliotoka kimataifa?
Level aliyocheza hiyo level anahitaji Orlando Pirates kwamba ni timu nzuri, lakini mimi sijaona ubora wake, maana ile ni timu ya kawaida sana, ila isipokuwa tu ni kwamba mtani wangu anazungumza kama maneno, lakini kwa mwaka huu timu yake haiko vizuri na asitarajie kama anavyosema kwamba kuna pointi anazoongozaga alafu kisha atachukua ubingwa. Ubingwa amhesabie Yanga, yeye atafute nafasi ya pili.
Kaka, wachezaji gani wa Simba ambao wewe unasema kwamba leo wanaenda kupeleka msiba upande wa pili?
Wachezaji nao. Naposema wachezaji nao, wenyewe wanajua kwamba sisi wachezaji tunao. Tuna Chama, tuna Morrison, tuna Sakho. Kuna surprise inakuja kwa Peter Banda leo.
Wanasema kwamba Sakho ni mchezaji machachari lakini sio hatari.
Sio hatari. Wawaulize watu kama sio hatari. Wawaulize wenzao ndio watasema kwamba Sakho ni hatari au sio hatari. Ila kazi leo wataiona.
Bwana, umesikia? Wana Sakho, wana Morrison, wana kina nani? Wewe unasemaje kwamba utawafunga watu wana watu kama hao, Sakho mzee wa kunyunyiza?
Wale ni watu wa kawaida sana. Sakho kweli anaweza akachezea mpira lakini sio mfungaji. Mimi ninao wafungaji, ndio maana nakwambia kwamba lolote.
Wewe unaweza ukasema kwamba ni wachezaji gani ambao wa Yanga ambao wewe wanakupa jeuri ya kusema kwamba leo mnyama anakaa?
Jeuri nitaanza na Fiston Mayele, nikija na Faisali, yuko pale Tibazongiza. Hao watu ni watu muhimu sana.
Ndio maana umesoma hapa taarifa, tunaona weupe tu na piga hao mambo kibao hapo, liwalo na liwe, matambo yamekuwa mengi sana. Wewe unafikiria, unaonaje kwenye mchezo wa leo?
Mimi nataka nikwambie ukweli kwamba mechi ya leo ni mechi ambayo ina upinzani mkubwa.
Ndio.
Na nataka nikwambie mimi kama mimi siwezi kuambia Simba anashinda au Yanga anashinda. Mimi niko 50-50. Kwa hiyo mimi naitabiria kwamba itakuwa suluhu. Mimi kama mimi.
Kwa faida ya watazamaji wetu, wewe ni shabiki wa timu gani?
Mimi ni shabiki wa Yanga.
Wewe shabiki wa Yanga.
Lakini kiuhalisia lazima niseme mpira.
Mbona unaonekana kama unawaogopa hivi jamaa upande wa pili?
Siwaogopi, siwaogopi.
Au wanakutishia mambo yale ya kimataifa kule, unaona kwamba ule mziki wanakuletea wewe sasa?
Wala. Hapana. Hapana. Mimi ni mtu wa mpira, lazima niangalie kweli Simba wako vizuri, Yanga wako vizuri. Simba ametoka kimataifa, ametoka kwenye raundi waliotoka, lakini nadhani kuambia mechi ya leo mimi naitabiria kwamba itakuwa draw.
Wewe unaona itakuwa draw?
Kwa nini? Kwa sababu Simba hatakubali kufungwa. Kwa sababu lazima kwa vyovyote nikwambie Yanga atachukua ubingwa mwaka huu, Lakini Simba yeye atapambana kutokufungwa, lakini mwenzake achukue ubingwa.
Lakini wao wanasema kwamba swala la ubingwa bado, kwa sababu wao wanasema miaka mingi imekuwa hivyo, unaongoza baadaye wanakuja wanakupita.
Sasa mimi nadhani kuambia kwamba siku zote mashabiki wapo, lakini usikariri.
Wewe unasemaje kwamba
Unajua usikariri. Mashabiki wa Simba wanakariri msimu uliopita, lakini wasikariri msimu huu. Tangu Yanga aanze mzunguko hajafungwa hata mechi hata moja. Naona eh? Kwa hiyo nataka nikwambie
Wanasema kwamba ubingwa wao kukuonyesha kwamba msimu huu wanapindua tena meza, wanaanza na leo.
Sio kweli, sio kweli, sio kweli. Kwanza ukiangalia mchezo tulionayo ya nyumbani na wanatoka mchezo. Kwa hiyo nataka nikwambie kabisa kwamba mimi kama shabiki wa Yanga na mtu wa mpira pia najua mpira, lazima nikwambie ukweli kwamba mimi kama mimi naiona kama mimi naitabiria draw.
Unaitwa nani ndugu yangu?
Naitwa Maganga, kwa jina maarufu aniita Dene, fundi mchonga vyuma, ukipenda niite Fita Makenika. Napatikana mitaa ya Faya hapa.
Wewe ni shabiki wa timu gani?
Shabiki wa Simba kindakindaki.
Bwana jamaa wanatamba sana, jamaa wa Jangwani wanasema kwamba leo lazima ukae. Yaani wao hawafungwi msimu huu.
Yaani kwanza kwa chama langu la Simba leo, wachezaji wenyewe kambini wanatambua wana deni kubwa sana kwa mashabiki zao. Yaani wana bonge la deni kwa mashabiki. Kwa sababu gani? Tulikuwa na malengo ya kufika nusu fainali. Ile nusu fainali ndio tukaicheze kule. Sasa tunaenda tuwapigia hao watani zetu. Wana kazi nzito leo tunakwambia.
Kwa hiyo unaamini kwamba kwa uwezo ule wa Yanga, maana inaonekana Yanga mwaka huu kama imewaka moto, wewe unaweza kuwafunga?
Baba, ninavyokuambia mpaka muda huu wachezaji wa Simba wana deni na sisi mashabiki wao. Yaani wana deni nzito, hawa leo hawachomoki watani.
Wachezaji gani wa Simba ambao unaamini kabisa kwa leo wanaweza wakamuumiza mtani wako?
Kwanza naanza Chama, kama dabi ya kwanza kupoa yupo. Leo dabi yupo. Na mtu kama Morrison bado ana deni na watu wa Jangwani kwa mambo alomfanyia. Kawatendea mema mengi, ila wao wakamwona kama tapeli nini, wakamwachia na kumfanyia vifigisu nyingi tu. Ila leo nakwambia uhakika, ili hapa deni kwetu sisi.
Bwana anatamba sana huyu jamaa wa mnyama hapa. Wewe unasemaje? Kwanza unaitwa nani afu hebu tuambie.
Sana ndugu yangu, umeniletea Maganga hapa. Huyu mdogo wangu huyu. Tunakula chungu kimoja. Maganga leo aibu. Maganga leo aibu inakupata. Leo nakula hizi kwa kukuhurumia, lakini kwa sababu ndugu yangu mbili zinakuhusu.
Nini ambacho kinakufanya unamwambia bwana Maganga leo anakula mbili? Nini? Yaani wewe kwenye Yanga ile nini ambacho kinakupa jeuri?
Yeye mwenyewe anajibu kamili Maganga. Mpaka niongee mimi mdogo wangu.
Baba, nakwambiaje mzee? Yaani kwa heshima yako leo nitakutia aibu. Hata ukiniona hapo utafumba macho. Yaani kafungwa Access, kafungwa Orlando, kafungwa RS Berkane, ni kushindwa wewe, labda upae juu. Sio pale kwa Mkapa.
Kuna Saido Ntibazonkiza, kuna Fiston Kalala Mayele, kuna Faisal Salum. Huku nyuma wenyewe na mtu mmoja anaitwa Bangala, wanasema mzee wa kazi chafu. Wewe unaamini wachezaji wako pale wanapenyaje?
Baba, naanza na mtoto wa Mali, Sadio Kanouté. Midfield box to box, achana naye. Nikija pale mbele kuna mtu kama Bernard Morrison, ubavu anakula Sakho, mzee wa style. Wenyewe tunaita celebrate Sakho style. Ah, huyu achomoki baba.
Sasa wanasema kwamba Sakho ni mchezaji machachari, sio hatari.
Baba, sio kwa Mkapa. Angalia game zote alizocheza Sakho yule mtoto kwa Mkapa, afu angalia mechi za ugenini. Yule mtoto ugenini anaweza kusema kidogo mbovu, lakini sio pale kwa Mkapa.
Unamuongeleaje dokta?
Ah, dokta ni mchezaji. Ila pale katikati na mtu aitwa mmoja Mkude Nungunungu. Na kuna mtu aitwa Sadio Kanouté. Baba, huyu achomoki leo.
Bwana ana Sakho mzee wa kunyunyiza.
Tatu zinamuhusu.
Wana mtu kama Bernard Morrison ana hasira na wewe. Wana Kanuti hapa chini. Chama amerudi. Wewe unawezaje kumfunga mtani? Maanake hapa kati Chama hakuwepo. Wewe unawezaje kumfunga mtani wako?
Chama sisi hatusumbui. Chama hatusumbui. Chama kama ameshindwa kucheza kule Walabuni, lakini sisi leo tunamwadabisha huyo Chama.
Wachezaji
Kuna Juma Shabani pale, mzee wa kumwaga maji. Umeelewa? Mayele mtu wa kupokea na kufanya mambo, hakuna mtu wa kumzuia. Huyo Inonga, huyo Inonga leo, huyo Inonga huyo.
wanasema dawa ya Mayele wanayo.
Leo Mayele anapita juu ya Inonga.
Mechi iliyopita Inonga Baka alimkaba Mayele na baadaye Mayele alitolewa. Inonga akaenda akamwambia nileteni mwingine sio huyu. Leo unaamini kama Mayele anaweza akapita mbele ya Inonga?
Dawa yake Inonga ilishapatikana. Inonga baba, dawa imeshapatikana.
Kwa hiyo leo Simba lazima ale mbili zinamuhusu ndugu yangu Maganga. Yaani leo ndio zako zimefika mwisho. Umeenda Afrika Kusini umerudi. Umerudi, sisi tumeshajenga magorofa mjini, hamna viwanja kaka.
Bana Maganga, Yanga hawajafungwa msimu huu.
Naam. Naam.
Hawajafungwa msimu huu, na hii inaonyesha ni namna gani Yanga wamekuwa na ubora sana msimu huu tofauti na misimu iliyopita. Wanasema kwamba wao hawawezi kubali waje kufungwa na mtani.
Baba, siongei mengi. Ila hawa leo wanapata pumzi ya moto pale kwa Mkapa. Pale Lupaso atapata pumzi ya moto, atajua, yaani ndo atajua ukubwa wa Simba na kushiriki ligi moja na Simba.
Wanasema wana wachezaji watatu wana goli 22.
Hawa wachezaji wanafunga watoto wadogo wadogo kama kina Juma Nyoso, beki unawekewa Juma Nyoso, beki unawekewa Kevin Ondani, beki unawekewa mtoto nani huyu wa Geita Gold, seme Duchu. Sasa leo anakutana na vyuma. Baba anakutana na vyuma. Kuna Onyango, beki bora MVP.
Wanasema Onyango miaka 45.
Baba, mtoto wa miaka 17 yule. Yaani yule, yani tuseme kama Ujerumani Bundesliga, ana miaka 17 yule. Yaani Simba mpaka wanamchukua ametia mzigo mtoto wa miaka 17. Ukimwangalia tukija kwa Shabalala, ball control hey. Yaani nakwambia atapumulia mipira. Mayele kule apiti. Ubavu anakula mwenyewe kapteni, msaidizi Shomari Kapombe. 4 na 5 Onyango na Inonga. Beki bora MVP Kongo, beki bora Kenya. Dimbani hapo unamkuta mtoto nungu nungu, nywele zimesimama. Mdau kashacharuka kwenye maji twende, kwenye mbungi ya kawaida twende. Unamkuta Kanuti mtoto wa Mali. Mtoto mweusi utasema Terminator. 9 na 10 pale kuna Meddie Kagere na Chama. Ubavu akula Sako, ubavu Morrison. Atoki huyo leo baba.
Meddie Kagere amekuwa na bahati sana na Yanga. Wewe unawezaje kumsimamisha leo Meddie Kagere?
Yondani alishamaliza kazi kwa Meddie Kagere. Kwa hiyo yule pale sasa hivi baada ya kumnyang'anya kile kinani alichopeogo na bibi yake, kwa hiyo nani Meddie Kagere sasa hivi hana kitu.
Yondani alimalizaje kazi?
Kwa hiyo huyu asikalili. Meddie Kagere sasa hivi ni galasa.
Kuna mtu anaitwa
Yupo Felisao pale kati pale. Ndio anachezesha dimba pale baba.
Chris Mugalu na inaonekana kama moto umewaka tena sasa hivi.
Yule hana kitu, galasa lile. Yeye imekuwa boka. Wanakalili wana Simba.
Wewe unaamini beki ya Yanga bwana Mwamnyeto na mwenzake Jobu wana uwezo wa kumzuia Kagere, wana uwezo wa kumzuia Chris Mugalu?
Hakuna mtu wa kupita pale. Hakuna mtu wa kupita pale. Kwa hiyo leo hamna chenu.
Kwa mtani leo anakufa.
Tunakuja kuwagaragaza leo hawa, aibu.
Wewe nipe neno lako leo.
Na washabiki wao leo, na kocha lazima mfukuze yule.
Kama ngapi wanakufa leo?
Wanakula mbili tu, tunawahurumia mbili tu, tunawapa mandazi mawili tu.
Bwana mtani anakula ngapi leo?
Nampiga kwanza goli 2. Akijifanya jitekenya, napiga 3 mpaka 4. Wewe achomoki baba.
Kwa striker?
Baba kuna Chris Mugalu kiugali kilo 3. Akiruka juu akija na chini Jobu anaenda nje benchi. Kuna Kagere. Akiruka juu akitoka nje Jobu kazi hana. Baba, wachezaji wanakula ugali wa Simba wale. Usifanishe na vipi wachezaji wao wale. Wewe unataka kimataifa unampelekea Dickson Job? Unampelekea Kibwana Shomari? Hebu acha masiara.
Lakini hizo ndo beki za timu ya taifa.
Baba, timu za mataifa unacheza na nani?
Wanasema kwamba wao wana beki ya national team.
Unacheza na nani? Una timu ya taifa unacheza na nani? Wewe baba angalia Mugalu ile kazi aloifanya, beki hazipandi mbele.
Tulia wewe bwana wewe.
Mpaka anapigwa kadi nyekundu to beki yule last nani wa Orlando anafunguka. Anaenda kutia majalo watu anatia kamba. Baba huyu achomoki. Napiga goli 2 akijikenya tu. 3 mpaka 4. Watakuja kusema roho wachezaji wao wamekula hela, sijui nini, yale yale ya FA.
Kwa hapa mtani anakula mbili, huku mtani anakula mbili.
Anakula mbili akijikenya 3.